Asante sana kwa wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe hapa katika chaneli yetu na unaendelea kutufuatilia. Lakini pia kwa wewe ambaye bado haujafanya hivyo, basi jua ya kwamba unapitwa na mambo mengi mazuri sana. Sasa, ili usipitwe na mambo mengi mazuri sana, fanya kusubscribe kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na mambo yote na matukio yote pindi yanapokuwa yamejiri. Mtazamaji wangu, kwa sasa mchakato wa mazishi wa hayati Edward Ngoyai Lowassa bado unaendelea, na muda huu tumepokea taarifa ama tunaarifiwa ya kwamba msiba wa Edward Ngoyai Lowassa umetekwa na watekaji wamepita kimya kimya. Najua baada ya kusikia hivi unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi sana kwamba kwa nini msiba wa Edward Ngoyai Lowassa umetekwa na hao watekaji ni wakina nani na wamepita wapi kimya kimya? Maswali haya ambayo umeanza kujiuliza baada ya kusikia msiba wa Edward Ngoyai Lowassa umetekwa na watekaji wamepita kimya kimya, basi nikusihi ungana nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho wa habari hii, ili humu ndani twende tukapate kuangazia jinsi ambavyo msiba wa Edward Ngoyai Lowassa ulivyotekwa na watekaji tutawaona humu ndani ni wakina nani na kwa nini wamepita kimya kimya. Tuko bendera nusu mlingoti wakati siku ya kwanza tu baada ya taarifa kutangazwa ama kutolewa ya kwamba Edward Ngoyai Lowassa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, aliweza kutangaza bendera nusu mlingoti. Alitangaza bendera nusu mlingoti kwa siku 5 mpaka ifikapo tarehe 17 ya mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2024 ndipo siku ile ambayo Lowassa alipaswa kwenda kuzikwa. Lakini kabla ya yote na jinsi ambavyo mchakato ulikuwa ukiendelea, sasa muda huu tumepata taarifa ya kwamba msiba wa Edward Ngoyai Lowassa umetekwa na watekaji wamepita kimya kimya. Bila kupoteza wakati, hebu nikupatie kile ambacho unapaswa kukipata ili kusudi ni uweze kuondoa aina ya maswali ambayo umeanza kujijengea katika ufahamu wako baada tu ya kusikia ya kwamba msiba wa Edward Ngoyai Lowassa umetekwa na watekaji wamepita kimya kimya. Ipo kama ifuatavyo. Wahafidhina ndani ya serikali ya CCM wameteka mazishi ya mzee Lowassa na kuhujumu heshima zake za mwisho kutoka makundi mbalimbali. Ndiyo maana mahudhurio yamekuwa madogo, watu wamekosa umiliki wa msiba wetu, umegeuka kuwa msiba wao. Kuna harufu ya hujuma na njama hizi kutoka kwa watu wasiompenda mzee Lowassa ambao wapo ndani ya serikali kwa sasa na wana nyadhifa kubwa za kufanya maamuzi ili kuzuia kuonyesha kuwa mzee Lowassa ni kipenzi cha watu wengi, yani wananchi. Na genge lililoratibu jambo hili linaonekana kufanikiwa kwa njama zake za kuzuia makundi kadhaa kuwa mbele katika msiba, kutengeneza mgawanyiko na uhasama katikati ya maombolezo, kufuta na kutotambua nafasi ya watu wengine katika maisha ya mzee Edward Lowassa, kuchagua sehemu zenye eneo finyu la kuagia na njia zisizo na watu ili wapite kimya kimya. Sitaki kuamini kwamba mazishi ya mzee Lowassa yawe madogo kuliko mazishi ya baadhi ya watu wa kawaida ila maarufu, ambapo wananchi wa Dar es Salaam walipata nafasi kutoa heshima za mwisho na umati wa wananchi ulijaa viwanjani na mabarabarani wakingoja kupungia japo jeneza la mwili wa marehemu tu. Imagine mtu amefuta ratiba ya mzee Lowassa kuagwa mkoani Arusha katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid ambapo umati mkubwa ungeshiriki kutoa heshima za mwisho kama ishara ya kuonyesha mapenzi yao Kwa mzee Edward Lowassa. Sasa tuelekee Mwanza, maandamano ya Mwanza. Hii imeandikwa na meya mstaafu wa Ubungo, si mwingine ni Boniface Jacob. Unafahamu ya kwamba meya wa Ubungo mstaafu huyu ni mwanaharakati wa mtandaoni na mara nyingi amekuwa ni miongoni mwa wanaharakati ambao wamekuwa wakiibua na kufichua siri nzito nzito za mambo makubwa sana ambayo yanakuwa yanatendeka ndani ya serikali na sehemu kadhaa wa kadha. Sasa ameandika ujumbe huu na kusema ya kwamba mazishi ya mzee Lowassa yametekwa, lakini pia yamehujumiwa, heshima zake za mwisho kutoka makundi mbalimbali. Yani alikuwa anamaanisha ya kwamba wahafidhina au watu wabaya ndani ya serikali ya CCM wameuteka msiba wa Edward Ngoyai Lowassa, wameuhodhi wao, wamefanya taratibu ambazo wanazitaka wao. Ndio maana msiba huu wa Edward Ngoyai Lowassa umekosa watu wengi, kwa sababu Edward Ngoyai Lowassa alikuwa ni mtu mkubwa sana kisiasa nchini, lakini pia alikuwa ana wafuasi wengi sana, mamilioni na mamilioni ya watu, mamilioni na mamilioni ya vipenzi ambao walikuwa wanamkubali. Hivyo isingewezekana Edward Ngoyai Lowassa katika msiba wake huu kukosa watu wengi. Hivyo ni wazi kwamba msiba wa Edward Ngoyai Lowassa umehodhiwa, ndicho ambacho alikuwa anakimaanisha meya mstaafu wa Ubungo hapa Boniface Jacob, na kwamba hata baadhi ya mwenendo mzima wa msiba wa mzee Edward Ngoyai Lowassa umetekwa kiasi kwamba msiba wake hauwezi kupewa nafasi ya watu wengi angalau basi waweze hata kulipungia jeneza lake mkono, kwamba isingewezekana na watu hawa wahafidhina wao wanafanya jinsi ambavyo wanataka wao, na hata njia ambazo wanazipita wanahakikisha ya kwamba wanapita katika njia ambazo hakuna watu na hakuna hata mtu yeyote ambaye atapata hata nafasi ya kulipungia jeneza la Edward Ngoyai Lowassa mkono. Hiki ndicho ambacho alikuwa anakimaanisha meya mstaafu wa Ubungo Boniface Jacob. Lakini pia tukienda mbali zaidi tunapata kuona point ya maneno haya ya Boniface Jacob ama pointi hizi za Boniface Jacob zinaingia pale kwenye yale malalamiko ya baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya kwamba Chadema wamenyimwa hata nafasi ya kuzungumza mazungumzo yao kupitia msiba ama kupitia siku ya kuagwa kwa Edward Ngoyai Lowassa, ambapo tulipata kushuhudia katibu mkuu wa chama cha Chadema alikuwepo John Mnyika, lakini hakupewa nafasi ya kuweza hata kuzungumza. Hiyo ni kwa sababu labda pengine hawakutaka Lowassa aweze kuonekana ya kwamba ile heshima yake aliyokuwa nayo basi anaitengeneza hata katika msiba wake, na anaagwa ama anazikwa akiwa ameacha historia kubwa nchini, lakini pia hata katika mazishi yake. Mpenzi mtazamaji wangu, hiki ndicho ambacho tumekipata muda huu, na si tunakisogeza kwako kama ilivyo kawaida yetu sisi. Kuhusiana na hiki, wewe una yapi ya kusema? Hebu share na sisi hapo chini kwenye upande wa comment.